Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kujadiliwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hii hapo ambayo inaendelea kuitazama, video ambayo inamuonyesha Paula Kajala akiwa na binti yake Amara. Moja kati ya video ambayo ameiposti Paula Kajala kupitia ukurasa wake huu, na mashabiki mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki ambacho Paula Kajala ameonekana akifanya kwenye video hiyo, akiendelea kufurahi kweli kweli kwa kuweza kupata binti yake, kuweza kupata mtoto wake wa kwanza, na ameweza kujifungua salama salimini. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kweli kweli, kwa sababu siku hizi kumekuwa na changamoto kubwa sana wazazi kujifungua salama. Ni wachache sana ambao Mwenyezi Mungu anaweza kuwabariki na kujifungua salama. Ukiona mtu wako, ndugu yako amejifungua salama, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu haswa. Lakini ukiachana na hayo, mashabiki wao wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao. Kama huyu hapa amekuja akasema kwamba kumekucha, mzazi anahekaheka, hata kiuno hakijakaza vizuri, basi tu tayari ameshaanza hekaheka mitandaoni, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto hata siku 40 hazijaisha, kashaijua Insta. Huyu miaka 17 tu mimba tayari. Unaambiwa mtoto hata siku 40 hajafikisha, akiwa na miaka 17 tu atakuwa ameshapata ujauzito, kwa sababu ameifahamu Insta akiwa mdogo sana. Moja kati ya maoni ambayo mshabiki mmoja hapa ameamua kuyaandika. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema, sasa ona sasa mtoto kazaa mtoto, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atakuja kuumwa baadaye, we muache tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora yeye kajizalia zake, mimi nipo tunajiandaa kunywa pitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hadi raha nyie, nimependa sana hii, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba ulisema mwenzako shangazi, akaweka emoji za kucheka. Dunia hii ulijisahau kuwa wewe ni mwanamke, haya sasa wewe umekuwa shangazi tena, shangazi kaja. Baada ya kumsema Faima kwamba ni shangazi na nini, kumbe na yeye alijisahau kwamba yeye ni mwanamke na atakuja apate mtoto. Kwa hiyo unaambiwa sasa hivi kawa shangazi kaja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba babu alisema mjukuu wake asiwekwe mitandaoni. Jamani, kwa nini mnakiuka maagizo ya babu? Babu alidai ya kwamba mjukuu wake akae mbali na mitandao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama hujazaa huwezi jua hii raha anayoipitia Paula. Jamani, kubeba mtoto wako ni raha sana, mashallah. Da Paula safi sana. Lakini nyimbo inaitwaje hiyo? Lakini na mimi nifanye kuzaa sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba du, mimi nimejifungua nina miezi 6 lakini bado mgongo na nyuma haujakaza sasa kabisa. Lakini binti namuona ananengua tu akiwa na wiki kadhaa, sijui ni mwili wa mtu tu jamani. Lakini mtoto mzuri anaenjoy na mwanae, akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini Paula tulia, hata mshono haujakaza, wewe umeshaanza heka heka. Penda sana mashallah, lakini du raha sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hapo jamani, kuna heka heka gani jamani, mtu asienjoy na mtu wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kitoto cheupe hadi laha, kitoto cheupe hadi laha. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki ambayo wameweza kuyaandika baada tu ya video hiyo kuendelea kutrendi sana sana kwenye mitandao ya kijamii. Na muhusu Paula akiwa na binti yake Amara.